Anakwenda kanisani pale, mara yeye ndiyo tumaini letu sisi wote. Kwa hiyo hii nadhani wananchi na sisi wa Tanzania tuiangalie kwa namna hiyo. Shujaa amemaliza safari yake kishujaa na amehimiza umoja, mshikamano, kazi. Amehimiza haya mambo, yametusaidia sisi viongozi wa dini hata kusimama kwenye majukwaa kuzungumza. Kwa hiyo tunautazama safari ya matumaini ambayo yeye anaikamilisha. Na mimi ningefikiri hili lingekuwa jambo mojawapo wa Tanzania kwamba tunaiangalia kwa namna hiyo, isitukatishe tamaa, itupe matumaini kwamba tuna baadaye yetu iliyo nzuri na iliyo ya baraka kwa nchi yetu ya Tanzania.
Na mtazamaji, hapo ni nje ya Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Wa upande wako huo unaona ukuta mweupe hapo, ndio ukuta wote huo ni ukuta wa Ikulu katikati hapo ya jiji la Dar es Salaam. Msafara huo ukiwa unatembea taratibu katika mitaa hiyo ya jiji, ambapo kwa picha kabisa tunaona ni kwa kiasi gani mtazamaji, kumetulia, kumepoa kutokana na majonzi makubwa tulionayo katika taifa letu.
Hapo kwenye roundabout ama mzunguko hapo pembeni yake ni jirani kabisa na ukumbi wa Karimjee. Mwili unapita hapo utaelekea kwenye mzunguko pia wa hospitali ya Ocean Road na baadaye safari ya kuelekea St Peters, kanisa la Mtakatifu Petro ikiendelea. Tukimjuza hivyo mtazamaji wetu wa TBC1 Tanzania Safari Channel pamoja na TBC Online.
Enoch, umezungumzia barabara na hospitali ya Ocean Road ambayo ipo pia kwenye mwambao wa bahari ya Hindi.
Bahari ya Hindi.
Wakati sasa atapita, hata tutaonyesha watazamaji miongoni mwa alama nyingine ambayo jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli anatuachia ni daraja lile ambalo sasa hivi ujenzi wake unaendelea, daraja la Tanzanite ambalo limejengwa katika ambapo umefikia kama 70% hivi.
La Tanzanite 70 na kitu hivi na
Kwa hiyo tuna daraja la Tanzanite ambalo pia jemedari wetu ametuachia. Mtazamaji, kadri ambavyo tutakuwa tunasogea na tukifika kwenye barabara hiyo ambayo iko kwenye mwambao wa bahari ya Hindi, utashuhudia vizuri sasa na ukuta ule pamoja na barabara hii ile Enoch Bwigane imejengwa kwa ukisasa wake na unaona kabisa uimara mkubwa.
kwa kisasa.
Naam, mtazamaji, sasa ndio safari hiyo inaendelea tukiwa tunakuja katika kanisa hilo la Mtakatifu Petro.
Na hapo mwili unapokaribia sasa, umezungumzia hapo Vumilia juu ya daraja la Tanzanite, lakini kabla hujafika daraja la Tanzanite ambapo linajengwa, barabara yenyewe ile inayoambamba na bahari ya Hindi na yenyewe pia wanasema imepanuliwa, imeongezwa ukubwa wake.
Ni kweli. Naam, hiyo unaoiona kama mtazamaji anavyoona, bado barabara tunaona kwamba inajengwa
Na wananchi pia wapo.
na wananchi wapo. Sasa kwa mfano tunaona pale kabisa kuna utepe, kuna vifaa vile vya wakandarasi, barabara bado inaendelea kujengwa hii.
Ujenzi unaendelea.
Na ni barabara ya njia nne. Unaona kwamba barabara mbili kwenda, barabara mbili kurudi. Au picha nyingine unayoiona mtazamaji wa TBC1, Enoch Bwigane, hapo ni St. Peter, wananchi wako pembeni zote.
Hizo ni picha mbili tofauti mtazamaji, sikuchanganya kidogo. Picha ya wananchi hao ni nje ya kanisa la Mtakatifu Petro, na picha ya juu pale msafara ndio msafara ukielekea kwenye kanisa la Mtakatifu Petro, ambapo mpendwa wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwili wake unaenda pale kwa ajili ya ibada, wakati huu tukiwa katika majonzi, tukimkumbuka, tukiomba majonzi, tukimkumbuka, tukiomba dua kwa Mwenyezi. Mheshimiwa Rais alikuwa ni mtu wa kuamini kwenye kujenga nchi,
Na akiwa anaamini kwenye matokeo ambayo anataka kuyaona kwa haraka sana.
matokeo. Na alikuwa anasisitiza kwamba hata tukijenga mfano miundombinu kama hivyo, basi tuone value for money, thamani ya fedha iko wapi.
Kabisa thamani ya fedha
Haya viongozi la Big G, yani lami inacheza hivyo inakuwa haina kiwango.
inacheza.
Hapa tunakumbusha juu ya umuhimu wa kuwa waadilifu,
Uadilifu, uadilifu, lakini pia kutokuwa na kitu kinaitwa israfu, yani kufanya fujo katika matumizi.
matumizi ya fujo.
Matumizi ya fujo, kwamba ni lazima rasilimali uitumie vizuri. Yani haramu kabisa, ni haramu kabisa kutumia rasilimali vibaya, kuitumia rasilimali kwa fujo. Na Dr. John Pombe Magufuli alikuwa hivyo, kwamba hataki mchezo katika rasilimali za nchi, ni lazima zitumike sawa sawa, zitumike kwa uadilifu na wala Zisifanyiwe uharibifu wa namna yote. Yote hayo yanaingia katika ule mlango wa uzalendo, kwamba alikuwa ni mzalendo sana, na ndio maana aliweza kuifanya serikali kuwa ni serikali yenye nguvu kiuchumi. Serikali hii ya awamu ya tano ilikuwa na nguvu za kiuchumi,
Nakumbuka alikuwa anasema sisi ni matajiri.
ni matajiri,
Mm.
Sisi ndio tunatakiwa tuwafadhili wengine.
wafadhili wengine, na ingewezekana, kwa sababu wananchi walishaelimika.
Lakini pia itawezekana shehe, kwa sababu rais wa sasa Mama Samia ametuambia hakuna ambacho kitabadilika.
Yes. Mama Samia Suluhu Hassan anaweza. Mama Samia Suluhu Hassan anaweza kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea. Kila kitu
Mm-hmm.
Naam.
kinaendelea.
Hapo mtazamaji unamwona mwananchi huyo amebeba maua yake mkononi. Hapo ni katika eneo nje ya kanisa la Mtakatifu Petro, ameshika Dar es Salaam.
Kanisa.
Hapo ni roundabout, ambapo roundabout sasa hapo ndio kuna barabara ya kuelekea kwenye hilo daraja la Aga Khan mengine hapa Morocco na kadhalika.
Hapo ndio Aga Khan familia.
Kwa hiyo ina maana wale wakazi wanaoelekea maeneo ya Koko sasa watapita moja kwa moja kwenye daraja hilo, daraja la Tanzanite, kwamba tumeonyesha uwezo wetu mkubwa, tunaweza tukajenga daraja hata katika mwambao wa bahari ya Hindi kama ambavyo imetokea kwa sasa hivi. Ndio eneo hilo ambalo sasa kuna barabara ya kuelekea kwenye daraja hilo. Enoki, hapo inasogea sogea sasa msafara.
Sasa msafara umeshaingia barabara ya Seaview, unakaribia eneo la Seaview, jirani kabisa na makutano ya barabara ya Umoja wa Mataifa. Barabara ya Umoja wa Mataifa, na ni jirani kabisa pale. Ukishapita msafara ukifika, ukipita Seaview, ukikata kona kuelekea kwenye makutano ya barabara ya Umoja wa Mataifa, kuna kituo cha polisi cha Salenda. Nakumbuka wakati fulani Dr. Magufuli alikuwa kutoka hospitali ya Muhimbili, aliingia pale
Alikuwa alienda kumuona Cardinal,
Kardinali
hapana, Askofu Ruwaichi, kipindi kile alivyougua akapata tatizo la ubongo, ambapo ni miongoni mwa alama ilionyesha kwa kiasi kikubwa sana uwezo pia wa madaktari wetu.
Rais alikuwa anaugua.
Alivyotoka kwenda kumuona Askofu Ruwaichi ndo akaingia pale sasa.
Akaingia pale. Tena taarifa ikuwepo, alishangaa tu wale askari, baba huyu hapa kafika.
Alivyoenda kuona sasa ndo akakutana na mwanamama akampokea pale Koplo.
Alipanda cheo yule.
Yule mama ndo akapandishwa cheo pale pale.
Pale kuna funzo kwamba uwe tayari wakati wowote.
Ya, ndio.
Sio unakaa kaa tu hivi eti mchungaji kabisa.
Ndio, ni kweli, uwe tayari wakati wowote. Na yeye alikuwa ni mtu wa vitendo kwa namna hiyo, sio maneno tu, ni vitendo. Na hiyo ina maneno tu, ni vitendo, na hiyo inadhihirisha.
Mtu mwenye huruma sana, hasa huruma kwa watu wa kawaida sana. Kwanza alikuwa anathamini viongozi wa dini, alifanya juhudi kubwa sana. Nakumbuka tukio lilivyompata Askofu Ruwaichi, alikuwa mkoani. Zikafanyika juhudi za haraka sana kumleta katika hospitali kwa kizazi chake kwa kuonana tu na Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kwenye kuimarisha sekta ya afya hakika tutamkumbuka sana. Dr. Magufuli alifanya kwa vitendo. Kumbuka hata mjane pia wa Dr. Magufuli, Mama Janet Magufuli, alitibiwa hapa hapa nchini.
Yes.
Hakwenda nje ya nchi.
Ndio.
Yale mambo kidogo kichwa kinauma uende si Ulaya wapi, kwake aliyakomesha
Ni miongoni mwa maeneo ambayo mtakubaliana na mimi viongozi wa dini aliweza kubana matumizi, na alikuwa anatembea kwenye maneno yake kwamba
Yes.
maneno yake.
nasema sisi huduma zetu za afya ziko vizuri, hakuna mtu kwenda India, hakuna mtu kwenda wapi, na naonyesha kwa mfano kwamba mke wangu huyu hapa Muhimbili anaumwa na ametibiwa hapa
Natibiwa hapa hapa.
Na uwezo wa kufanya hivyo ulikuwepo, kwamba madaktari wetu wana uwezo wa kufanya hivyo.
Yeah.
Naam, hapo sasa Alhadi tumjuze kidogo mtazamaji wetu.
Hakuwa kusema tu hivi. Yes.
Sasa mwili hapo umeingia kwenye barabara ya Ali Hassan Mwinyi na unakaribia makutano ya barabara ya Umoja wa Mataifa, ambapo barabara ya Umoja wa Mataifa ndio inaelekea hospitali ya taifa ya Muhimbili.
ya Muhimbili.
Na hapo ndio tulikuwa tunaongea kuna kituo cha polisi cha Salenda. Mara baada hapo ndio mwili unavuka makutano ndio yale pale mbele kidogo hapo ndio daraja la Salenda, ambapo upande wa pili kwenye bahari sasa ndio daraja la Tanzanite. Kama mpiga picha yetu atageuza kamera vizuri tutalishuhudia kidogo ujenzi ukiwa unaendelea na safari inaelekea katika kanisa la Mtakatifu Petro.
Kide wangeliona kwa uzuri.
Naam, ulikuwa unaongea Alhadi hapa.
Nilikuwa naongea kwamba Dr. John Pombe Magufuli alikuwa anaonyesha uwezo wa Tanzania katika eneo la tibi, yani utibabu.
Kwamba hatuna sababu ya kwenda nje. Maana yake madaktari wetu wanaweza, na walikuwa wanaweza bimaana alkalima, sio kuweza tu kwa maana ya labda anaipamba tu nchi yake, walikuwa wanaweza kweli. Kwamba tuna maprofesa pale Jakaya Kikwete na Profesa Janabi na wengine wana uwezo mkubwa.
Na wengine
Viongozi wetu wengi wametibiwa pale na wengine
Hapo ya kuelekea
na Kinondoni.
Coco Beach, mtazamaji wa TBC1 Beach, ambazo ni maarufu sana hapa nchini, lakini umaarufu wake pia tumeona serikali ya awamu ya tano imelinda sana bichi ile, ufukwe ule, Enoch Bwigane, kwa maana ya kutoruhusu uwekezaji ambao utasababisha Watanzania wa kawaida kabisa kukosa fukwe ya kwenda baadaye kupata kwenda
Yeah. Wakose fursa
fresh mind.
ku fresh mind kabisa.
mzika kubalizi.
Na juzi juzi pia kuna katika eneo hilo hilo tuliona kulikuwa kunataka kujengwa vitu vingine, na tukaona kwa kiasi gani alikuwa mkali na akachukua hatua. Mtazamaji utatuia radhi kama unavyoona kwamba picha hizo zinatembea na mambo kama hayo. Kwa hiyo wakati mwingine picha kustack, unaona kwamba wakati mwingine inasimama ni kutokana na hali yenyewe ilivyo kwamba picha zinatembea na mambo kama hayo.
Kwama
Kwa hiyo pale ndo anapita kwenye yale makutano, eneo ambalo ni maarufu sana pia kwa jina la ubalozi wa Ufaransa.
makutano yale wa Ufaransa.
Ndio.
Kuna eneo la ubalozi wa Ufaransa. Mara baada hapo sasa ndio safari inakaribia kabisa kufika kanisa la Mtakatifu Petro, ambapo ndio mwili wa mpendo wetu utakwenda kwa ajili ya ibada pale, na baadaye safari ya kwenda uwanja wa Uhuru ifa siku 20.
Kuingia St. Peter.